Toa mtandio. Nyosha mikono juu. Nyosha kabisa juu. Kila chungu cha mauti. Kila chungu cha mauti mlichokiweka, hicho chungu kinachotokota, mmeapa lazima mumuue. Ni wakina nani nyie? Sema haraka. Sema! Ni wakina nani nyie? Nani nyie mnaoivisha chungu? Nani? Haraka ongea. Haraka. Upesi. Upesi ongea. Upesi. Nani nyie mnaivisha chungu? Sema. Mmeshirikiana wangapi? Mmeshirikiana wangapi? Mko wangapi? 7. Mko 7. Nani na nani? Nani na nani?
Monica.
Monica.
Na Edwin.
Na Edwin. Na nani tena?
Na Zai.
Na Zai. Na nani tena?
Zai. Na Nadia.
Na nani tena?
Na Nadia. Na Lorini.
Na nani tena?
Na Lorini.
Na nani mwingine?
Kama makabila mengi. Huyu mwanamke ana nini ashindikani?
Mmekaa?
Anaua wote. Kwani anaua wenzetu wengi hivi? Ameua wengi. Ameua wengi. Akitamka atakufa, atakufa kweli.
Kwa hiyo hicho chungu mmepika cha nini?
Tunampikia chungu. Tunapika chungu siku 7.
Mnampikia chungu?
Tumalize siku 7.
Siku 7.
Tumeanza Jumapili.
Mmeanza Jumapili eh?
Leo ilikuwa hitimisho ni Jumapili.
Leo ni ngapi? Ilikuwa hitimisho ni Jumapili.
Jumapili.
Oh.
Tunamaliza. Tunamaliza lakini kanaomba. Kinaomba chiki mwanamke kilali. Kinaomba usiku, kinaomba, hakina nguvu, kinakohoa tu. Tumempulizia corona. Corona imuue. Amekoa damu, shenzi mkubwa. Mavi kabisa. Mwanamke mchafu huyu anaomba nini? Anaomba nini? Ametuua, ameua wenzetu wengi, nakwambia huyu tunataka hiyo nyumba yake. Tutamuua tu. Akaombe, kanaomba, kanataka tunakule.
Mna matusi nyie?
Na tutamuua, tutamuua, tutamuua. Kanajidai sana eti wakuniua hajazaliwa. Nakwambia tutamuua, tutamuua ameua wenzetu. Akisema fulani atakufa na anakufa kweli. Huyu mwanamke tumefanya muone ni kachawi, kumbe ni haka kama mwanamke kamekula nini? Kamempa nini huyo Mungu wako wewe? Wewe mwanamke wewe, unajiringa kwa sababu mbingu inakuinamia. Unajiringa kwa sababu mbingu inakuinamia.
Wacha.
Wewe mwanamke wewe. Wewe mwanamke wewe unang'aa kama jua. Umetokea wapi wewe? Umetokea wapi balaa wewe?
Nang'aa kama jua.
Unang'aa kama jua. Basi mbingu zinakuinamia. Malaika wako karibu na wewe. Wamekuzunguka kama dunia.
Piga makofi mazuri kwa Yesu.
Leo tunakuisha. Umenitokea wapi?
Na ilikuwa nisimuite lakini naona chungu kinatokota. Naona chungu kinatokota. Na kweli alikuwa hana muda wanamuondoa. Wakishapika wachai chungu wakanuia 7. Wameshikana. Wameshikana. Na wachawi wana kawaida ya kushikana. Wakristo ndio hawana kawaida ya kushikana, lakini wachawi wakikusudia kitu wanashikana. 5, 6, 7 tufanye kitu. Na ndicho kilichokuwa kimetokea hapo. Siku 7 wanapika chungu. Kwa hiyo mlifanya nikaone kachawi. Ili nikafukuze.
Na jana alikuja hapa.
Tukamtoa mbio mbio, tukamwambia unaona kuthamini hao. Rudi ukalale umetoka. Tumeenda hospitali amepima vipimo vyote. Hakuna ugonjwa. Nakwambia tumebana mapafu.
Mlimleta afu mkamnyia ndo mkamtoa mbio mbio.
Aende akapumzika amechoka.
Aende akapumzika amechoka.
Sasa ametoka hospitali.
Mkamwambia wakuthamini hao, mkamhubiria.
Vipimo vyote ameenda.
Hamna kitu.
Hamna kitu, ana ugonjwa.
Kwa hiyo mnataka mumpulizie corona.
Tumemshampulizia. Ndio maana anakohoa damu. Tukamfanya jioni ana TB. Akaenda kupima ana TB. Ana ugonjwa wowote. Tumekosa sisi. Tusame tunaondoka. Tunaondoka. Hatukuwezi. Wewe unamlinda mwanamke wa nini? So tuachie. Tuachie.
Ili mumuue. Ni yenu tu ni mumuue.
Na akachoki na maombi. Akachoki. Akachoki kanashindwa, kanakohoa kanaomba. Sauti haitoki kanaomba. Umeona amekuja hapa sauti yake imetoka.
Kweli sauti ilikuwa haitoki tangu amekuja sauti haitoki. Mmemwachia sasa.
Tulichukua sauti yake.
Mlichukua sauti yake. Mnaipelekaga wapi sauti za watu?
Tunaweka kwenye vibuyu.
Mnaweka kwenye vibuyu? Jesus.
Tumechukua na sura yake.
Mmechukua na sura yake?
Mweusi kama mkaa. Tumechukua sura.
Mmeipeleka wapi?
Tumechukua sura yake tumezika makaburini.
Kwa nini? Ili
Sasa anampenda mjukuu wake Nadia. Tumemtoa na huyo lorini. Nadia anaingia kwake, anaingia ndani kwake ajui. Huyo Ramla anakuja kwake. Anakuja Nadia anapitia kwa Ramla. Anamwona ni Ramla lakini
ni Nadia. Amevaa nafsi yake. Mkachukua sura yake.
Imechukua sura yake, akaringa kimezeeka lakini kina sura kama mtoto kwa nini? Nani amemwambia wewe na baby face? Hatutaki. Tunachukia mtu akiwa mzuri.
Mnachukia mtu akiwa mzuri.
Awe mzuri.
Mnataka tu awe mbaya.
Sura yake tumeficha makaburini.
Mmeficha makaburini.
Tukampaka mavi. Tumempaka mavi.
Mmejaribu. Mmejaribu kweli.
Akataliwa na kila mtu amchukie.
Kila mtu amchukie.
Kila mtu amchukie. Lakini sasa wewe unahangaika naye. Tumwache. Kitu kenyewe kimeshazeeka kinafanania tu mtoto. Huyo Mungu anarudisha hizo sura zetu. Sisi hatutaki kitu kabisa.
Hamtaki kitu kabisa. Nataka mtu aendelee kuchoka tu, azeeke.
Kwa nini tuchoke nyie msichoke? Ukilala unapewa adhabu kali. Ndio maana tunataka nimuue. Tunamuua. Tunamuua. Tunamuua.
Mtakufa nyie safari hii. Anarudisha hii mauti kwenu.
Najua unatuua leo.
Narudisha mauti kwenu. Narudisha. Narudisha. Yes. Na hicho chungu ninakipasua. Hicho chungu ninakipasua. Hicho chungu ninakipasua. Mara ya kwanza, ya pili, ya tatu. Pasuka. Jesus. Mauti iondoke. Una watoto wangapi?
Watatu.
Watoto.
Ni wa baba mmoja.
Mmoja, kila mmoja na baba yake.
Baba zao wako wapi?
Mume wangu alifariki, akaniacha na mtoto wa miaka 2 sasa hivi
Akakuacha na mtoto mmoja.
Ndio.
Mwingine ukamzaa na bwana mwingine. Akakuacha.
Yupo lakini
akakuacha. Mwingine ukamzaa na bwana mwingine.
Hapana, wewe nilimkuta naye mume wangu namlea.
Ulimkuta na mume wako unamlea.
Ndio.
Kwa hiyo umehesabu na watoto wangapi?
Watatu.
Pamoja na huyu wa mume wako.
Ndio.
Na sasa hivi uko na nani?
Watoto.
Uko na nani? Uko na mwanaume gani?
Yaani niko peke yangu. Niko kwenye mji wangu peke yangu.
Unakaa mwenyewe?
Ndio, na watoto.
Peke yako na watoto.
Ndio.
Huna mwanaume yoyote
Huyu baba mtoto mdogo
ambaye anakuja na kuondoka?
Ndio.
Sasa umeteswa sana na naona una kitu ndani. Una moyo mzuri, unampenda Mungu. Lakini kuna vitu Mungu aliweka ndani. Lakini kuna namna ambavyo adui alicheza sana na hii generation ya kwenu. Kwa sababu ninaona wachawi, ninaona waganga wa kienyeji huko kwenu.
Kweli kwenye familia naoishi ndo wako hivyo.
Wako hivyo eh? Piga makofi kwa Yesu. Sasa umekuwa unapigana vita kali ambayo matokeo yake kila wakati unavyotaka kukaa na Mungu lazima uanguke.
Ni kweli.
Unajitahidi, pole. Unampenda Mungu, lakini ukitaka tu kukaa na Mungu lazima wakuangushe. Kwa sababu ya kisasi cha nyoka ambacho umetokea. Hasa safari hii Mungu anakutaka sana.
Amen.
Anakutaka sana.
Amen.
Hakikisha unasimama sawa sawa kuomba kinyume na hizi nguvu za familia.
Amen.
Sawa?
Amen.
Hakikisha unasimama sawa sawa. Kwa sababu ninaiona agenda mojawapo ya Mungu, na ndio maana nikauliza kizazi. Simama sawa sawa, simama pia kwa watoto wako, waombee hii kitu ikatike, hii roho ya familia inayowatesa ikatike, ili watoto wako kule ambapo hujafika, kile ambacho umeshindwa kukifanya kwa Mungu, maana naona na wenyewe wana hizo chembe chembe, kiwapate. Lakini na wewe sasa simama na kumwambia shetani, umenichezea, imetosha, sasa hivi ni mwisho. Pokea neema ya kukaa na Mungu sasa. Pokea hiyo neema. Hebu sema natoka kaburini.
Natoka kaburini.
Sema natoka kaburini.
Natoka kaburini.
Natoka kaburini.
Natoka kaburini.
Ita sema katika jina la Yesu natoka kaburini.
Katika jina la Yesu.
Kila kaburi walioniweka natoka. Omba, omba, omba.
Walioniweka natoka.
Omba.
Natoka kaburini kwa jina la Yesu.
Omba. Omba.
Natoka kaburini kwa
Omba kwa nguvu. Ndio watu wanaombaga hivyo.
Kwa jina la Yesu. Natoka kaburini kwa jina la Yesu.
Sema kwa nguvu. Funga macho, omba.
Kwa jina la Yesu. Ninatoka kaburini kwa jina la Yesu. Ninatoka.
Aya, toka kaburini. Toka, toka. Toka, toka. Panda juu. Panda juu. Panda juu. Panda juu. Na wewe endelea kujiconnect, huwezi kujua na uko kaburi, siwezi kushika watu wote. Toka kaburini. Yes. Panda juu. Panda juu. Panda juu.
The mighty name of Jesus. Panda juu. Panda juu. Thank you, Jesus. Kaburi likuachie mwanamke. Pokea uzima na ufunguzi. Asante Roho Mtakatifu. Kila nguvu ulopaki, kila nguvu ulozipaki, watu wasifunguliwe. Kila nguvu ulizozipaki inazisambaratisha. Watu wasifunguliwe leo, hatima za watu zisiachiliwe. Kila nguvu ulizozipaki ndani yake, yes, nazisambaratisha. Sambaratika, sambaratika, sambaratika upesi, sambaratika upesi. Kila ulipojipaki watu wasifunguliwe, watu hatima zao zisitoke. Sambaratika, sambaratika, sambaratika upesi, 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 upesi. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. Watu watafunguliwa, watatoka kwenye magereza na hatima zao zitakuwa huru. Thank you, Jesus. Umepaki nini? Umepaki nini? Umepaki nini kwenye tumbo watu wasifunguliwe? Umepaki nini? Sema hatima yangu lazima ifunguliwe. Endelea kuomba.
Hatima yangu lazima ifunguliwe.
Sema hatima yangu lazima ifunguliwe.
Hatima yangu lazima ifunguliwe.
Sema hatima yangu lazima ufunguliwe. Sema hatima yangu kubwa lazima irudi.
Hatima yangu kubwa lazima irudi. Hatima yangu kubwa lazima irudi.
Kuzimu lazima ijipange. Zote zinaharibika. Yes. Yes. Piga makofi. Shangilia Yesu vizuri. Mama Fredi ni nani? Mama Fredi.
Fredi.
Au Mama Fredi.
Kuna mama anaitwa hivyo hapo jirani.
Mko naye hapo jirani?
Ndio.
Mlishawahi kupishana?
Hapana.
Hamjawahi kupishana kwa chochote? Hamjawahi kukwazana, kugombana, kushindwana Kiswahili?
Hapana.
Hebu sema kila mitego ya adui zangu wanaonitegea siri, wanaonitegea siri, wanaonitegea siri, ninaitegua. Sasa una mitego mingi sana ya maadui, hata kama wanajificha, wanacheka na wewe, lakini wanakuchukia. Na ninaona shetani anatengeneza jopo la watu kadha wa kadha kwa ajili ya kukunasa Na kukukamata. Kukunasa na kukukamata. Sasa kuwa makini sana, kuwa makini sana. Omba sana juu ya watu ambao wanatengenezwa kinyume cha maisha yangu. Kwa sababu ninakuona mwezi huu, mwezi unaokuja, mwezi wa 11, kuna kitu kitaanzishwa na kitatengeneza, na huyu mama atakuwa ni mmoja wa watengeneza mipango. Wanafanya vitu chini chini, watengeneza mipango. Kwa hiyo watatengeneza mipango, na wakati wanatengeneza mipango mwezi wa 11 wakukamate, wakunase pap kwenye mpango wao fulani. Na wakikunasa kwenye huo mpango, wahakikishe unawekwa magereza. Sasa ni misuko ambayo inachezwa chini chini. Sasa kila siku ya Jumatano hakikisha unafunga mpaka saa 12, kusema kila mipango mpaka mwezi wa 12, kuanzia leo mpaka Disemba, kila Jumatano usile chakula. Sema kila mipango ya siri itateguka na iteguke. Sawa? Kwa hiyo funga hiyo Jumatano asubuhi mpaka saa 12, tegua. Lakini pia kuwa makini sana na watu. Kuwa makini. Kuna watu unawaona wanacheka na wewe, lakini mioyoni mwao wana hasira kali na wewe. Wanataka kukula nyama.
Ni kweli mama, maana kuna mama fulani wakija hapo kazini kwangu, moyo wangu unakuwa unauma, unashuhudia kabisa kwamba wana wema, japo kweli wanacheka.
Wanacheka kweli, lakini unaumia eh?
Yaani moyo wangu kabisa unakosa amani.
Hebu piga makofi kwa Yesu. Hawacheki.
Alafu tena hizi siku mbili adui wangu kabisa wa nyumbani anakuja ajagi hapo kazini kwangu, lakini hizi siku mbili amekuwa anakuja anapita hapo kazini, anapita kuna njia fulani inaelekea huko kwa huyo kina mama Fred unayesema, anapita anaenda huko. Ikawa najiuliza anaenda wapi huyu mama huko, mbona hapitaki?
Haya, piga makofi mazuri kwa Yesu. Mwambie jirani yako ndo maana ya kukaa kwenye madhabahu ya kinabii. Kila wanachokipanga sirini kinakuwa hadharani. Sasa yeye anapita tu, waona vile anapita, anaenda hapo. Anaenda wapi? Maana kuna mipango inapangwa. Maadui wanapangaga mikakati sirini taratibu. Hawanaga pressure. Wewe tu ndo una mihemko. Ila maadui, wachawi, maadui zako, wanaokuchukia, wanaochukia watoto wako, wanapangaga mikakati sirini taratibu, alafu wanacheka na wewe. Si unaona anakuambia wanakuja wanacheka. Sasa kwa sababu ana ile hali kidogo ya roho, mtu wa ndani anamuonyesha na taa nyekundu inawaka kwamba hawa si watu wazuri. Lakini wanachekaga mpaka jino la mwisho. Wewe ndio unajuaga kununa. Sitaki kuongea naye. Wao wanacheka mpaka mwisho. Yaani wanakuingiza kaburini huku wanacheka. Lakini moyoni wamefanyaje? Wamekunja sura, wana hasira nami. Bwana Yesu asifiwe. Moyoni wamefanyaje? Lakini usoni wanafanyaje? Cheko mpaka la mwisho, mpaka magego yanaonyesha. Sasa kuwa makini mwanangu. Kila Jumatano funga, usile, pangua. Mungu ameshakuonesha kwa sehemu, sambaratisha, haitakuwa. Wao ndo wataangamia.
Amen.
Wao ndo watateketea.
Amen.
Wao ndo mitego yao itawanasa wao. Sema mitego yao itawanasa wao wenyewe. Mitego yao iwanase. Iwanase. Iwanase wenyewe wenyewe. The mighty name of Jesus. Iwanase. Nimesema mitego yenu iwanase. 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 Dawa mlizomtegea. Toka. Toa hizo dawa. Jesus. Toa hizo dawa. Toa. Toa hizo dawa mlizotega mlangoni. Toka. Dawa mlizotega mlangoni. Ziharibike. Ziharibike. Mitego yenu iwanase nyewe wenyewe.